Mimi ni Rashid Ali na ripoti nikiwa visiwani Zanzibar. Niliposimama ni jengo la Baraza la Wawakilishi ambalo lipo Chukwani nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Lengo la kufika hapa ni kupata taarifa juu ya kuanza kwa mkutano wa nne katika Baraza la 10 la Wawakilishi ambalo linatarajiwa kuanza Jumatano Septemba 8, 2021, ambapo katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Raya Issa Mselem amezungumza na vyombo vya habari na kuelezea mambo mbalimbali ambayo yamo kwenye ratiba katika vikao hivyo, ikiwemo kuwasilishwa kwa miswada mitatu ya sheria, lakini pamoja na mambo mengine. Tumsikilize katibu wa Baraza la Wawakilishi Raya Issa Mselem ili atueleze nini hasa kitaweza kujadiliwa katika vikao hivyo.
Na madhumuni ya kuitana ni kuhabarishana kuhusiana na shughuli zetu za kila siku za Baraza la Wawakilishi. Tunakusudia kuanza mkutano wa Baraza la Wawakilishi kesho kutwa tarehe 8 mwezi wa 9 2021 siku ya Jumatano asubuhi saa 3 kamili. Hivyo basi leo tutawapa taarifa kuhusiana na mkutano wa 4 wa Baraza la 10 la Wawakilishi ambao utakaoanza tarehe hiyo iliyotaja tarehe 8 Septemba. Mkutano huu utakuwa na shughuli mbalimbali. Hautakuwa mrefu, lakini utakuwa na baadhi ya shughuli ambazo kama kawaida shughuli yetu kuu itakuwa ni maswala na majibu, ambapo afisi ya Baraza la Wawakilishi imepokea na kuratibu maswala 150 kwa ajili ya mkutano huu. Hata hivyo, katika mkutano huu kwa sababu ni mdogo, kwa hivyo maswala 115 ndio yatakayojibiwa na mengine tutayapeleka katika mkutano mwingine ambao utakuwa ni watano. Hii ni kutokana na nafasi ambayo tunayo katika kikao hichi cha mkutano wa 4. Katika mkutano wetu pia tutakuwa tuna shughuli yetu nyingine ambayo ni miswada ya sheria, na miswada hii iliwasilishwa na kusomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa mwezi wa Mei 2021, ambayo sasa hivi itasoma kwa mara ya pili na kujadiliwa katika mkutano huu wa 4. Miswada yenyewe ni wa kwanza, mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya msajili wa hazina na usimamizi wa mali za umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na kuweka usimamizi mzuri wa shughuli za Kiislamu Zanzibar na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali na kuweka masharti bora ndani yake. Shughuli nyingine ambazo zimepangwa katika mkutano huu ni taarifa za serikali. Nazo kutakuwa kuna taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na mtumishi wa serikali kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia kitengo cha benki ya damu, na taarifa nyingine ni taarifa ya serikali kuhusu swala la ukodishwaji wa nyumba ya inayotumika kwa ajili ya vipimo vya COVID-19 iliyopo Mazizini. Aidha, kutakuwa na taarifa ya kamati ambayo ni kamati ya maadili na kinga za wajumbe kuhusu malalamiko kutoka kwa Dr. Hassan Rashid Ali dhidi ya Mheshimiwa Ali Suleiman Amer. Baada ya hapo pia kutakuwa kuna fursa Mheshimiwa Spika, kama kutakuwa kuna lolote anaweza akapanga kutokana na uwezo ambao amepewa kikanuni.